Mwanamke anaweza akajiachisha kwa mwanamume kwa sababu nyingi tu ambazo kwamba wakati mke anataka mambo haya, kesi yake imalizikie kwa kadhi. Aende kwa kadhi aeleze, na itakapofikia upeo kwamba huyu mke sasa haya madai anayoyadai aweza kuachishwa, basi anaweza kuachishwa. Miongoni mwa madai hayo ni kwamba mume apiga sana, mume anapiga sana, yani mke amemfanya punching bag, mpiga. Sisi tulisema mke wachapa, lakini kikoto, apigwa pigo ambalo kwamba halivunji. Lakini kuna baadhi ya wanaume huruma zimewatoka, apiga mke mateke na ngumi, boxing. Huyu mume huyu kama amepata nasaha mara kadhaa na hasikii, na P3 pia zimepita, huyu anaachishwa na kadhi ya kwamba mke huyu mume hakufai, na mke aseme kweli, mimi nilikuwa nangojea hayo. Ataulizwa, unaweza kumregeshea mahari yake? Akisema ndiyo, naweza nikamregeshea. Haya yatapitishwa na kadhi, kwa sababu kuna wakati mwingine huyu mke hatumuulizi kwamba waweza kuregesha mahari yako, kama tutakavyoelezea talaka nyingine. Kwa hivyo hii ni khulu ambapo kwamba mke miongoni mwa sababu mume anapiga au mume ni mlafi mchoyo, akipanga bajeti ya chakula amekuacha na watoto 10, lakini akupa shilingi 100, kuambia hii shilingi 100 ni ya siku nzima, breakfast hapo, lunch hapo na sapa hapo. Na ukimuuliza mkali, mke huyu mpeleke mahakama ya kadhi, na ataenda kuhukumiwa kwamba ikiwa hasikii hafai, atakuua huyu. Na mume hataki kufuata dini, hataki kufuata dini, hataki kuswali, yuanywa pombe, akija fujo, yani nyumba haieleweki, na kile ukimwamrisha hataki, na kile ukimnasihi hataki. Haya ni mambo pia unayapeleka kwa kadhi. Mimi simtaki mume huyu, kama haswali mimi nataka niache. Na kadhi akitia mkono hapo ni kwamba mke ataregesha mahari ya mume ili mke aweze kuwa huru. Hii inaitwa khulu au ni aina ya talaka nyingine ambayo kwamba mke anajivua mwenyewe kutoka kwenye ndoa. Wala hatuwapi morali wala hatuwachachawizi wanawake kwamba wafanye mambo haya. Haya ni mambo ambayo kwamba yanamalizika kesi yake kwa ofisi ya kadhi, ofisi zetu ambazo kwamba ziko hapa Ukunda mkabala wa KCB. Ni mambo yanataka kuja kuzungumzwa, kwa sababu mke aweza kuja kuzungumza mazungumzo na ukimuita mume sio. Kwa hivyo sio madai tu kwamba amedai na basi iwe hivyo, la, ni vitu vinataka kukaliwa, vikionekana kuna ukweli basi wewe mume tutakuachisha huyu mke.